Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amemwagiza mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Muhuga na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Muhandu kuhakikisha dawa zilizopo katika kituo cha afya Karema zinatolewa kwa wagonjwa na sio kukaa kabatini kama alivyojionea. Mwandishi wetu Pasco Emmanuel Katona kutoka mkoani Katavi ana taarifa zaidi.
Akitoa agizo hilo kwa mkuu wa mkoa wa Katavi na mkuu wa wilaya Tanganyika, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amesema endapo kama tatizo hilo lipo katika MSD atawajibisha yeye.
Sasa umetoka milioni 59 mpaka milioni 191. Unakosaje dawa kama hizo Christopher? Kwa hiyo naangalia tatizo ni nini, ni uzembe au tatizo kunaweza kawa hawajaomba hapa au wameomba MSD ndio hana dawa. Kwa hiyo pia MSD ambayo iko kwangu.
Kauli hiyo ameisema katika wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi baada ya kupokea kero za wananchi wa kijiji cha Karema, kata ya Karema, tarafa ya Karema baada ya kuambiwa mgonjwa akanunue sindano ili atibiwe.
Haya. Dokta, sasa
Unalipia bima au papo kwa papo cash?
bima ninayo kabisa. Yaani hata sasa hivi jina langu au washika limo Burude Mashike. Na, lakini cha ajabu sasa kule kufika kule odini mpaka sasa hivi ninavyoongea, ina maana nikaandikiwa kwamba nenda ununue dawa hii na hii,
Unayo hapo karatasi?
ipo kule odini.
Haya.
Unaona? Cha ajabu sasa, mimi huduma yangu katika hapa niliyoiona tu ni diripo ya maji. Dawa zote nimenunua mimi huyu.
Kwa upande wao viongozi wa kisiasa wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi walikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Waziri, naomba basi eneo hili la hospitali tunaomba basi tusaidie, tutafutie hela lipate uzio tuzibe, ili hao watu wa humu ndani hichi kituo cha afya kiwe kina usiri kidogo.
Waziri, tuna tatizo kubwa eneo hili kukosa wafanyakazi wanaofanya kazi katika kituo hiki. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba pindi mtakapotoa nafasi ya kutoa ajira, tunaomba kwenye kituo hiki tupate wafanyakazi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu yupo mkoani Katavi kwa siku mbili. Ameweza kutembelea hospitali ya manispaa ya Mpanda ambayo inatumika kama hospitali ya mkoa na kuahidi kujenga hodi moja kwa ajili ya kina mama. Katika wilaya ya Tanganyika ameahidi kujenga hodi moja ya kina mama, gari la kubebea wagonjwa na bajaji moja kwa ajili ya shule ya sekondari Karema. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.